Imeumbwa kwenu ninyi kama Simba Sports, wakati huu masaa machache yamesalia, maandalizi ya asilimia zaidi ya wapi mlipofikia?
Maandalizi ya mechi yetu kati ya Simba dhidi ya Al Ahly yamekamilika kwa 100%. Yamekamilika kwa maana ya kwamba kila kitu kimekwenda kama ambavyo Simba tulipanga, kama ambavyo CAF walipanga na kama ambavyo AFL wamepanga na kama ambavyo serikali pamoja na Tanzania Football Federation walivyopanga. Kila kitu kimekwenda yani gwede gwede. Kiujumla ni kwamba eneo la kwanza ambalo tulikuwa tukilifanyia kazi ni eneo la kuuza tiketi, limekamilika. Tiketi zote zimemalizika, na kwa hili tunawapongeza na kuwashukuru sana wanasimba. Ule utamaduni wa kununua tiketi siku ya mchezo, siku ya tukio, taratibu tunauona ukizidi kupungua. Sasa hivi ukiangalia trend ya Simba Day, tiketi ziliisha siku mbili kabla. Ukiangalia hii mechi yetu na Al Ahly, tiketi zimeisha siku moja kabla. Maana yake ni kwamba ule utamaduni wa siku ya mchezo ndio mtu atoke anakotoka aje anunue tiketi, alafu alalamike sijui foleni na ndefu, alalamike sijui mtandao unasumbua. Wanasimba tumeshahama huko. Wanasimba wananunua tiketi kabla ya siku ya tukio, na hili ni jambo la kuwapongeza sana kwa wanasimba. Tumeacha utamaduni uliodumu kwa zaidi ya miaka 60 na tupo kwenye utamaduni wetu mpya wa kununua tiketi mapema. Tiketi zimeisha leo Alhamis, na kesho insha Allah siku ya Ijumaa inabakia kuwa ni kazi moja tu ya watu kwenda uwanjani. Kwa kazi ya kwanza imekwisha ya kuuza tiketi, zimebaki kazi mbili, wale wote wenye tiketi kuja Benjamin Mkapa. Na hapa tungependa kuona mashabiki wetu wanakuja mapema zaidi, kwa sababu kesho ni siku ya sherehe ya kidunia, yani dunia nzima kesho inasherehekea ufunguzi wa African Football League. Kwa hiyo dunia nzima, yani nikisema dunia nzima namaanisha dunia yote, mbingu saba na ardhi yote saba, kutoka hapa kwenda mpaka chini, mabara yote saba, alafu kaskazini, mashariki, magharibi na kusini kote. Kesho kuna sherehe moja tu, ufunguzi wa michuano mipya duniani, African Football League. Kwa hiyo kutakuwa kuna sherehe mbalimbali hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kazi ya pili ya mashabiki wa Simba ni kuja uwanjani mapema, kuja kuifurahia Simba yao. Kazi ya tatu ya wanasimba, baada ya kuingia uwanjani usikae kinyonge kama uko studio unasubiri kupigwa picha. Ukiingia Benjamin Mkapa, kila anayekuja Benjamin Mkapa ajue kwamba haji kwenye kustarehe, anakuja kwenye mapambano. Tunakuja kwenye vita, tunakuja kuipigania Simba yetu, tuchukue alama tatu, tushinde mchezo huu kwa ushindi mnono. Sasa mapambano huwa hayanaga style. Mapambano you can fight wherever you can, ili mradi kuisaidia timu yako. Na mimi mtu wa mbali, nyinyi si mmenizoea zoea tu, lakini mimi ni mtu wa mbali mno. Kwa hiyo kesho wanasimba tunakuja kupambana, yani njoo unavyoweza, pendeza unavyoweza, changanyikiwa unavyoweza, vurugwa uwezavyo, hakikisha kwamba unapiga kelele mpaka sauti yako ya mwisho. Na hapa ningependa kuwaambia wanasimba kitu kimoja muhimu. Mara nyingi sisi timu yetu ikizidiwa, pengine mpinzani akiwa anatawala, na hii lazima tuwe wazi, kuna nyakati lazima timu yetu itazidiwa. Tunacheza na Al Ahly namba moja kwa ubora bara la Afrika. Kuna nyakati lazima na yeye atadominate mpira. Atakapo dominate, sisi tusikae kinyonge, yani timu yetu bana haichezi vizuri, yani timu yetu. Wakati Al Ahly ametawala boli pale, sisi ndio tunaamka sasa, ndio tunaanza kazi mashabiki. Kazi tunayoifanya hapo ni kuwahamasisha sasa mashabiki wetu waweze, wachezaji wetu waweze kugain momentum. Tunawaambia kwamba tuko nyuma yenu, endeleeni kupambana, msikate tamaa, tuko na nyinyi. Tunawaambia kwa makelele yetu. Sisi ambao tumesafiri safiri sana, bahati nzuri.
Huwa tumesha experience hizo. Kwa mfano ukiwa Mohamed wa tano pale Morocco pale Casablanca, ukiwa unashambuliwa kwa mfano, ndio hapo unawasikia wale wa Morocco wanaanza kupiga kelele kweli kweli. Ukiwa unakwenda kupiga penati unawasikia wanapiga kelele kweli kweli. Faulo inapigwa, unapiga wewe faulo kwenda kwenye goli lao, kama ni mashabiki wa Wydad ama Waraja, unaona wanapiga kelele kweli kweli, wanakuvuruga upoteze ile concentration. Hiyo ndio ambayo wanasimba tunapaswa kuadapt. Yani wakati ule tunapelekewa moto, sisi ndio tunaamka pale sasa, tunapambana kuambia kwamba hii vita bado nyeupe. Kwa hiyo niwaombe wanasimba, hiyo ndio kazi ya tatu. Ya kwanza kununua tiketi imemalizika, asanteni wanasimba, hamna mfano wenu. Ya pili ni kuja uwanjani mapema. Ya tatu ya wanasimba ni kushangilia mwanzo mwisho, yani ni kuchanganyikiwa. Jasho tisheti kiloa jasho unaivua, unaning'iniza namna hii, unaruka, yani unakuwa mweu kwa dakika 90, yani umuelewi mtu yani. Na ndio maana nasema usije na mtoto, hii shughuli ya watu wazima. Unaruka yani, yani unakuwa yani sio, umeelewa wewe bwana wewe?
Yaani maana yake hii ni kwamba tafsiri yake ni kwamba mwana Simba, tafuta silaha yoyote ambayo unaona itakupa ushindi ukija hapa Benjamin.
Yani inatakiwa Jumamosi tukiamka wana Simba wanaongea, pita hapa, sauti imekauka kwenye kumnyoa Al Ahly. Kwa hiyo ni vita kubwa. Na kazi ya mwisho ya nne sasa ni kazi ya wachezaji wetu na benchi la ufundi kwenda kuipigania Simba kwenye dakika 90 zile, kwenda kufanya kila wanachoweza kuhakikisha kwamba Simba kesho tunaondoka hapa kifua mbele. Tumefanya maandalizi kabambe ya kiufundi na yaliyobaki tunamwachia mtaalamu Robertinho pamoja na wachezaji wake. Na moja ya kauli ambayo imenivutia sana leo kutoka kwa mwalimu Robertinho na imeniongezea confidence ni aliposema kwamba cheza, amesema in English, playing against Al Ahly it's not a pressure, it's a pleasure. Yani kucheza na Al Ahly kwake yeye haimpi pressure, yani yeye haingii kwenye masononeko Al Ahly, yeye kwake ni pleasure, ni starehe. Nilipotoka nikamuuliza wewe Al Ahly unasema ni starehe? Akanambia mimi nimecheza Marakana, watu karibia sijui milioni ngapi wako uwanjani pale wanashangilia na kuzomea na moto. Nikasema Al Ahly kama kweli mwalimu anatufaa. Kwa hiyo kesho mwalimu wetu anakuja kwenye starehe, na kwenye starehe unaweza kuona mtu anachagua tu afanye kitu gani. Kwa hiyo kazi ya mwisho ya nne tunawaachia Robertinho, wasaidizi wake na wachezaji wetu. Na kwa namna ambavyo nimewaangalia mazoezini wachezaji, morali waliokuwa nayo, Al Ahly kesho hapa atatafuta pa kutokea.
Semaji, kwa maendeleo haya tunaona ambayo Simba ameyaleta mpaka Mazembe pia anakuja kucheza hapa hapa. Tunaweza tukasema ni Simba ndio baba wa soka kwa hapa Tanzania.
We hujui we. Simba Sports Club ameleta African Football League. African Football League imeileta TP Mazembe na Esperance. Kama sio Simba Sports Club, Benjamin Mkapa isingetengenezwa. Kama sio Simba Sports Club, Benjamin Mkapa isingetengenezwa. Benjamin Mkapa isingetengenezwa. Uona uwanja unatuangalia unatabasamu. Uwanja umekula hela yetu.
TV, friji, furniture.
TV na friji.
Mnahesabu. Uwanja umekula hela yetu Benjamin Mkapa. Ona taa zinawaka vizuri na nini.
Mambo mazuri.
Hela yetu Simba Sports iko hapo. Hela yetu. Ona yule mtu kwenye kompyuta pale na kalia viti vizuri na nini. Hela yetu.
Furniture zenyewe sasa.
Hela yetu, usitumie neno tumia, usitumie nomino.
furniture,
Tumia kielezi. Hela yetu imelala pale. Simba Sports Club. Si unamuona yule bwana pale?
Namuona.
Hela yetu ile. Hela yetu ile.
Vitu pale. Anisha vitu pale.
Hela yetu Simba.
Yule si ndio mwenye system ya Wi-Fi yule. Kwa ndo control Wi-Fi.
Sisi watu hatari sana. Kwa hiyo Simba tumesababisha uwanja umekarabatiwa. Uwanja kukarabatiwa ukapata sifa ya kuhost AFL. Baada ya uwanja kupata sifa, TP Mazembe na Esperance wamekuja. Kwa hiyo nani chanzo? Ni mnyama Simba Sports Club. Tumeibeba Tanzania. Na kwa mara ya kwanza vilabu vinne vikubwa vipo katika jiji moja la Dar es Salaam. Tanzania hapa yuko Al Ahly. Tanzania hapa yuko Simba Sports Club. Tanzania hapa yuko TP Englebert Mazembe. Tanzania hapa yuko Esperance de Tunis.
Ni kwa mara ya kwanza vilabu vinne vikubwa vipo katika jiji moja, vimeletwa na Simba Sports. Yaani hapa amekosekana mkubwa mwenzetu Wydad Casablanca, tuna misi mkubwa mwenzetu hayupo hapa. Hapa amekosekana Mamelodi Sundowns, tuna misi mkubwa mwenzetu, tunamuuliza yuko wapi huyu, angekuja hapa tukasherehekea. Yaani natamani vilabu vyote vingekuja hapa tukafanya ufunguzi wa AFL.
Na mashindano yakafanyika.
Yakafanyika. Tuna uwezo. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa kusema kweli tunapaswa kupewa nyota, nishani ya kuwa timu bora. Na unaweza ukalichukulia hili kawaida kawaida. Don't take this for granted. Yaani ukaliona kama ni jambo la kawaida. Hili ni jambo zito my brother. Al Ahly wamefikia hotelini wanalipa madola dola hapo. Esperance wamefikia hotelini wanalipa madola dola hapo. TP Mazembe wamefikia hotelini wanalipa. Wamekodi mausafiri mbalimbali. Unadhani ndani ya siku wiki hii nzima Tanzania imepata fedha za kigeni nyingi kiasi gani? Kwa sababu ya Simba Sports Club. Usijui unaona furaha, unafuatilia lakini. Kwa hiyo sisi sio tu watu wa kawaida kawaida. Hii nchi sisi tumebeba mgongoni, tunasonga nayo kuhakikisha kwamba inafikia viwango vya kuwa nchi kubwa duniani. Kwa hiyo lazima Simba Sports Club tupewe heshima yetu, tunafanya kazi kubwa sana. Hii leo Benjamin Mkapa ni moja kati ya viwanja bora sana duniani baada ya haya marekebisho. Ni Simba. Kuna watu tunaona wanafurahia, wana dabi yao ya kwa mbiku dabi imeletwa kwa mbiku dabi imeletwa hapa.
Inaitwaje?
Wanafurahia Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa.
Na imesogezwa mbele.
Sasa mechi ndogo ndogo.
Kuna mtu alikuwa anasema unaonaje kama ingekuwa ya ufunguzi wa AFL, yani kuna mechi ya utangulizi.
No. Mafuta hapana, mafuta na maji havipaswi kunani.
Ilikuwa mechi ya utangulizi.
Havipaswi kuingiliana. Maji ya bahari mbili hayaingiliane. Sinajua ya chumvi ya chumvi, matamu matamu. Wezi uwanja umetengenezwa vizuri afu anakuja mtu anakuja kucheza mechi ya ufunguzi. Mechi ya ufunguzi acheze Simba B pengine acheze Simba Queens, yeah. So watu tu wengine. Unaona bana? Wanashangilia shangilia, Benjamin Mkapa, mechi yetu imehamishwa Benjamin Mkapa. Tunawaambia wanapokuja Benjamin Mkapa waje kwa heshima, kwa sababu kwanza wanakuja kukanyaga hela ya Simba la kwanza, lakini la pili wanakuja kutumia hela ya Simba, tumeinvest hapa, lakini la tatu wanakuja kwenye uwanja wetu ambao Simba tumegharamika, Simba tumeweka hela hapo, tumevuja damu kuweka hela hapo. Kwa lazima waje kwa heshima na lazima watushukuru, vinginevyo huu uwanja ungekuwa haujafunguliwa mpaka leo. Lakini Simba Sports Club tukishirikiana na serikali, AFL, CAF, FIFA, TFF, uwanja umependeza, umekarabatiwa, wanakuja kucheza kwa mbiku dabi.
Infantino anakuja hapa. Motsepe.
Infantino yuko hapa, amekuja kumwona mnyama Simba Sports Club. Motsepe yuko hapa, amekuja kwa sababu ya Simba Sports Club. Tumeleta dunia ya mpira Benjamin Mkapa. Watu kama hao unaona kwenye World Cup kila baada ya miaka 4 pengine ndio unaona watu kama hao wamekaa sehemu moja, Infantino pamoja na Motsepe. Lakini Benjamin Mkapa inakwenda kumpokea Infantino, inakwenda kumpokea Patrice Motsepe, inakwenda kumpokea katibu mkuu wa CAF. Jitu moja linatisha namna hii ni Simba Sports Club.
Umejisikiaje kukutana na mtu kama Moise Katumbi?
Watu wote wa yani Afrika, yani mpira wa dunia huku hapa. Kwa hiyo usitaje mtu mmoja mmoja. Afrika nzima hatutamaliza.
Hatutamaliza, tutaja moja moja.
Afrika nzima iko hapa imeifuata Simba.
Maana hadi Wenger nasikia, Arsene Wenger.
Kocha wangu yule, mimi si mtu Arsenal.
Arsenal siku nyingi.
Vibaya. Kwa hiyo nikimuona nitafurahi.
Tafurahi sana.
Vibaya.
Neno lako la mwisho semaje kuelekea kwenye siku kuu? Maana tukiita mchezo watu wanahisi kama ni kuanzia saa 12 huko. Siku kuu yenyewe.
Mchezo kila mtu anacheza. Hii ni mechi ya African Football League. Kusema kweli ni heshima kubwa sana kama Tanzania tumepata. Na hapa tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuamua kulibeba jambo hili mgongoni kinaga ubaga. Serikali haijalala. Tunasiaga serikali haijalala eh? Basi mimi kwa mara ya kwanza nimeiona serikali haijalala. Serikali haipati usingizi. Kila wakati wako hapa, nini kimekaa sawa, nini kimekaa sawa. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawapa kongole sana. Shirikisho la Kandanda Tanzania.
Limefanya kazi kubwa sana. Wizara zote zimefanya kazi fantastic sana, na CAF, FIFA, AFL pamoja na wenyewe Simba Sports Club. Kiukweli ni tukio la kihistoria. Mwana Simba yeyote ambaye anakosa kuja Benjamin Mkapa siku ya kesho amekosa moja kati ya vitu muhimu katika maisha yake, na kama amefanya uzembe ama makusudi, of course hatuwezi kuingia wote, uwanja mdogo kwa wana Simba huu. Lakini kama kafanya makusudi, hela anayo, muda nao, alafu huyu mtu amepata hasara kubwa katika hii kitu. Haijirudii tena mzee, haijirudii tena hii kitu. Jambo la kupendeza na mimi alijirudii tena. Nakwambia South Africa waliandaa World Cup 2010. Mpaka hivi sasa ni miaka mingapi? Miaka karibia 13. Hawajaandaa tena. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni World Cup. Hii African Football League Tanzania hii, wewe utakuwa una miaka mingapi? 21. Chukua miaka 50 hapo, utakuwa na miaka 71 pengine ndio AFL itaandaliwa tena Tanzania. Sasa miaka utakuwepo, lakini utakuwa na miaka 71. Sasa mtu ambaye amekosa hapa kweli amekosa jambo kubwa sana. Na wale ambao wamefanikiwa kuja Benjamin Mkapa, kusema kweli hawa watu wanapaswa kujipongeza pakubwa. Wanapaswa kusema asante Mungu, umenifanya kuwa sehemu ya historia hii kubwa. Na kesho itakuwa ni siku ya kuenjoy. Hakuna mtu ataboreka hapo uwanjani. Itakuwa ni raha tu mwanzo mwisho, sababu kuna burudani za kutosha, burudani yani kuna burudani za hatari kaka.
King Kiba, King Kiba tunasikia
Yani achana na Kiba. Kuna burudani na vitu yani ya ajabu ajabu yanakwenda kufanyika hapo. Alafu anakuja kuzima pale King Kiba. Baada hapo mnyama anakuja kumpelekea moto Al Ahly, watu wao tuna yeya.
Aje mwingine.
Aje mwingine ajichaue tu. Simba Simba mina wakubali hauna baya. Tumefanya hamasa wiki nzima mpaka ameanza kujua nyimbo zetu.
Tunaweza kuzishika. Ahmed Ally na Gogobali.
Mechi ya timu kubwa haibadilishiwi muda.
Umesema?
Mechi ya timu kubwa haibadilishiwi muda. Ukiona unabadilishwa muda mara viwanja.
Au ndo ile Bin Kazumari. Voice for voice ile anasema birthday party. Mechi ni birthday party.
Kwa sababu leo wewe uweze kusema mechi ya Simba na Al Ahly ibadilishe muda. Inakuwaje lakini? Lakini mechi nyingine hizi unabadilisha bana, si mmoja tu. Mechi yenu mtacheza tarehe 20 ngapi ilikuwa? 22, 23 hapo. Okay sawa. Okay sawa. Ilikuwa wapi kwani? Ilikuwa Mbande. Tueni huko. Njooni hapa katikati ya mji. Kesho unaweza watu wakaamka na maamuzi mengine tena mapya.
Hivi?
Ni wapi tena niwaambia Chamazi? Toeni hapo nani uwanjani hapo. Pelekeni wapi? Pelekeni Manungu. Sasa watu wana shughuli kubwa ya African Football League bana, hawezi kuwa wanahangaika na hizo small things.
Semaji, shukrani sana bana.
Mmemaliza?
Tumemaliza. Ngoja tukachukue vichinjio na sisi.
Au nimewakera?
Na sisi tukachukue vichinjio.
Maana watu wana nani? Wakina nyuma mwiko huaga mna.
Kuna watu wa nyuma mwiko hapo?
Wewe na wewe? Nyuma Au sio?
Nyuma mwiko? Bana, unatukosea.
Wewe sio kwenye Simba.
Sisi sio Simba, sio nyuma mwiko.
Aha, hamna dini.
Hatuna dini.
Vizuri.
Bali. Bwana semaji la CAF Ahmed Ally anaisemea Lunyasi, anamsemea mnyama mkali wa mwituni, anamsemea Simba asiyeshindika. Yuko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa hapo kesho kuumana dhidi ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Ni mchezo muhimu kwa taifa, ni mchezo muhimu kwa Lunyasi, mchezo wa Simba, lakini tunaamini kudra za Mwenyezi Mungu zinaweza kuungana na mafanikio na mipango ya kocha Robertinho na benchi lake la ufundi, mambo yakaenda sawa sawa. Al jitihada wajada, kila mwenye kujitahidi atapata, na tunaamini atajitahidi na atapata. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoisi. Tulale tuamkie siku kuu ya African Football League.